Kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee. Mama.
Shirika la Nyumba la Taifa linaendelea kutekeleza miradi yake mbalimbali kote nchini ikiwemo miradi iliyosimama ya Morocco na Kawe 711. Kipekee kabisa na kuletea mradi wa SamiaHousingScheme. Mradi huu mkubwa kabisa wa jumla ya nyumba 5,000 kote nchini umeshaanza kutekelezwa hususan jijini Dar es Salaam katika eneo la Tanganyika Packers. Hapa tayari niko katika eneo hilo la mradi jijini Dar es Salaam, Tanganyika Packers. Mradi huu ni wa watu wa kipato chini na kati, na lengo kuu licha ya kupunguza ombwe la nyumba hapa jijini Dar es Salaam, lakini malengo yake ni kuuza tu. Tunapozungumza sasa kuuza na kuletea meneja mauzo wa Shirika la Nyumba la Taifa, yeye atajitambulisha na atatuambia nini kinaendelea wakati tayari mradi huu umeanza. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Emmanuel Limo, mimi ni sales manager, meneja mauzo wa Shirika la Nyumba la Taifa. Kawe Affordable Project ni mradi wa gharama nafuu, mradi ambao unalenga watu wenye kipato cha chini na kipato cha kati. Ni mradi ambao umeletwa kwa ukiwa na jumla ya aina tatu za nyumba. Aina ya kwanza ya nyumba ni studio apartment, ambapo hii studio apartment ni nyumba yenye chumba kimoja, chumba ambacho kinakuwa kina sehemu ya jiko, kina sehemu ya kulala, kinakuwa kina sehemu ya sitting room na kuwa kina sehemu ya toilet. Hiyo ndio studio apartment. Aina ya pili ni nyumba yenye vyumba viwili vya kulala, chumba kimoja cha kulala kikiwepo ni master bedroom, na kutakuwa na jiko, kutakuwa na sebule, kutakuwa na dining pamoja na choo cha kujitegemea. Aina ya tatu ya nyumba ni nyumba yenye vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja kikiwepo ni master bedroom, kutakuwa kuna choo cha kujitegemea, kutakuwa kuna sebule, kutakuwa kuna dining, kutakuwa kuna jiko na baraza. Kawe tayari mauzo yameshaanza na sasa tumeshafika 60% ya mauzo ya nyumba katika mradi huu wa Kawe. Kwa nini tunasema mradi wa Kawe ni mradi wa gharama nafuu? Tunasema ni mradi wa gharama nafuu kwa sababu mtu anapata nyumba katika mradi huu kwa shilingi milioni 45. Ukiwa na shilingi milioni 45 unaweza kumiliki nyumba ya kisasa na nzuri kabisa katika mradi wa Kawe Affordable ulio katika eneo la Kawe. Sasa basi, tunatoa fursa hii kwa Watanzania anayetaka kumiliki nyumba aweze kufika katika ofisi za National Housing mahali popote zilipo ili aweze kujaza fomu na kuweza kumiliki nyumba yake katika mradi huu wa Kawe.
Kwa shilingi milioni 45 tu za Kitanzania ikijumuishwa na vati unapata nyumba katika mradi huu wa SamiaHousingScheme unaoendelea kutekelezwa hapa Kawe jijini Dar es Salaam. Ninachoweza kukuambia, hii habari haina udalali. Maelekezo kutoka kwa meneja mauzo wa Shirika la Nyumba la Taifa umeyasikiliza namna gani ya kujipatia aina ya nyumba unayoitaka katika mradi huu. Nikukumbushe tu tena, mradi huu wa Kawe SamiaHousingScheme sio ule wa Kawe 711. Tafadhali usichanganye mambo. Kutoka hapa Kawe jijini Dar es Salaam unakotekelezwa mradi wa SamiaHousingScheme, mimi ni Fredi Mwanjala wa Shirika la Nyumba la Taifa.